السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستيسره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Tukiwa tunaishi katika kitabu At-Targhib wa At-Tarhib, sehemu ya At-Tarhib min tarki sunna wa irtikabu al-bid'a, makemeo yaliyokuja katika kuwakemea watu kuacha bid'a na mapendekezo yaliyokuja katika kuwafanya watu washikamane na mwendo wa Mtume ambao ni sunna. Na leo inshallah tunaingia katika hadithi nambari 79 kwa darsa nambari 30. Na hadithi ya leo ayuha al-ikhwa ni moja katika hadithi nzito sana kwa sababu ya kuifahamu kwake. Idhan, kwa kadri Mwenyezi Mungu atapotupa uwezo wa kuizungumza na kuifafanua, tutaweza kuelezana insha Allah. Kwa sababu hadithi hii wameichukua baadhi ya watu na kuifanya ni sababu ya kufarikisha umma. Hadithi hii wameifanya kama ni dalili ya kufarikisha na kugawa umma, kwa sababu Mtume sallam kasema hivyo, hali ya kuwa Mtume amesema hadithi hii katika namna ya kutoa habari na kuonya, sio kuamrisha. Nitatoa mfano. Kwa mfano, baba akiwaambia wanawe, nisije nikafa mimi mkaondoka hapa, mwingine akawa mwizi, mwingine akawa mlevi, mwingine akawa mzinzi, mkagombana, mkagombania mirathi, mkashtakiana. Maneno haya vijana wakayakamata. Baba alipokufa akasema kwamba baba akasema mwingine atakuwa mzinzi, mwingine ataiba, mwingine atashikiana, kwa hivyo ndio tunafanya baba alivyosema hivyo. Hadithi ni ya Muawiya radhiallahu anhu. Na Muawiya ni nani? Akiitwa Abu Abdurrahman kunya yake, lakini jina lake ni Muawiya ibn Abi Sufyan as-Sahabi ibn Sahabi ibn Harbi ibn Umayya ibn Abd Shamsi, inakwenda kama kabila ya Makureish, inakwenda mpaka nakutana na Al-Umawi. Na mama yake maarufu akiitwa Hindi binti Utba bin Rabi'a bin Abd Shams. Umayya yeye pamoja na baba yake akiitwa Abu Sufyan, maarufu vile vile katika Uislamu. Kwa hiyo yeye pamoja na Abu Sufyan baba yake na nduguye akiitwa Yazid ibn Muawiya, wote hawa ni masahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Watu hawa inasemekana walislimu katika Umratul Qada, na kuna kauli kwamba walislimu katika Fathu Makka, kauli hiyo ipo.
Na inasemekana vile vile katika umratu al-qada, lakini wakatama Islamu, walificha kwamba Muslimu. Kama ni katika umratu al-qada walijificha kwamba Muslimu, wakaficha kwanza. Muawiya amepigana na Mtume wa Mwenyezi Mungu vita pamoja naye vingi, na Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa Muawiya ghanima nyingi. Sijui kama tunafahamu nini maana ghanima. Ghanima, Mahmud, unajua maana ghanima? Watu wanadhani labda sahani ya wali ndio ghanima. Ghanima ni ngawira, ni mali zinazokamatwa katika vita vya Kiislamu, vinapelekwa kwa Amiri Muminina au Khalifa sallam au kiongozi wa Kiislamu, anachukua mali zile, baada ya kupitisha uamuzi wake anampa katika amtakaye na kiasi amtakacho, kwa sababu za Mwenyezi Mungu alizotaja katika Qur'an. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi sallam alikuwa akimpa Muawiya ghanima nyingi, ngawira nyingi. Inasemekana kuna kipindi alimpa mi'atu ba'ir wa arba'una awqiya, wanyama 100 na pesa chungu zima 40. Kwa nini alimpa vyote hivi? Kwa sababu alikuwa katika lile kundi la watu ambao almuallafat qulubuhum, wameslimu karibu, kwa hivyo wanapendezeshwa, wanapewa katika mali za Kiislamu ili nyoyo zao zipate nguvu, ili nyoyo zao zipate nini? Zipate nguvu. Wa fi'lan, na ni kweli walipata nguvu. Wa hasna islamahum, Uislamu wao kwa mzuri sana baada ya pale, baada ya kupata vile. Na Muawiya wakati alipotawala Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, alipotawala Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, Muawiya alitumwa katika jeshi kubwa kwenda katika kuukomboa mji wa Sham. Walikwenda huko Muawiya pamoja na ndugu Yazidi, na ndugu ya nani? Yazidi, walikwenda huko. Alipokufa Yazidi, Muawiya akatawalishwa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akawa yeye ni kiongozi kule katika mji wa Dimashq. Na alipokuja Sayyidina Abubakar akamtawalisha, alipokuja Sayyidina Umar na vile vile akamwacha kuwa ni kiongozi katika miji ile. Alipokuja Sayyidina Uthman akamwacha kiongozi katika miji ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekaa katika kiti cha uongozi wa Waislamu muda mrefu, mwisho wa khilafa ya Abubakar radhiallahu anhu, khilafa nzima ya Umar radhiallahu anhu, khilafa ya Uthman vile vile, mpaka wakati wa uongozi wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu vile vile. Kwa hiyo kuwa kiongozi katika mji wa Dimashqi takriban 40 sinin fi khilafati Umar, miaka 4 katika uongozi wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Almuhimu ni kwamba mtu ambaye kwamba ameshika manaqib makubwa makubwa katika Uislamu. Na kwa nini huyu bwana alikuwa akipenda kuwa mkubwa, akachaguliwa na akaangania hivyo? Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe anasema maziltu atma'a bil khilafa, sikuacha kutamani kuwa kiongozi, sikuacha mimi katika maisha yangu kutamani kuwa kiongozi. Maziltu atma'a bil khilafa mundu qala li Rasul sallam, tangu siku ambayo Mtume aliponiambia in wallaita fa ahsin. Kuna siku Mtume alikuwa naye mwanzo kabisa, Mtume alipokuwa hai, akamwambia hivi, ikitokea umechaguliwa kwa kiongozi, jitahidi kufanya vizuri. Basi ile katika akili yake ikawa ni nini? Imekaa, imestack kwamba do, kumbe mimi naweza kuwa kiongozi. Lakini wasia wa Mtume ni kwamba nitapokuwa kiongozi nifanye nini? Nifanye vizuri. Tuko pamoja eh? Maneno haya ya Mtume Mwenyezi Mungu ndio aliyomsukuma Muawiya kutaka kuwa kiongozi na kuongoza na kujitahidi kutunza ule wasia wa Mtume juu yake, juu ya uongozi wake. Muawiya ana manaqib kathira, yani fadhila zake nyingi katika Uislamu. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunamkubali ni sahaba, mtoto wa sahaba, ndugu wa sahaba. Tumeelewana? Tunamkubali.